Ujambo, hii ni Arusha One TV na mimi ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Mahakama ya juu zaidi nchini Urusi imeamua kuwa mikataba ya kujiunga kwa Jamhuri ya Donetsk, Luhansk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia kwa Urusi ni kwa mujibu wa katiba. Mahakama hiyo imesema kuwa ilichunguza mikataba hiyo minne baada ya kutiwa saini na Rais Vladimir Putin wiki iliyopita. Hatua inayofuata baada ya uamuzi huu wa mahakama ni hati za mikataba hiyo kupitishwa na mabunge yote mawili ya Urusi. Jamhuri ya watu wa Donetsk na Luhansk ziliachana na Ukraini muda mfupi baada ya mapinduzi ya rais aliyekuwa akiungwa mkono na Urusi huko Kiev mnamo mwaka 2014. Mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia ilijitangazia uhuru wake kutoka Ukraini baada ya kutekwa na wanajeshi wa Urusi wakati wa operesheni ya kijeshi ya Moscow mnamo Februari mwaka huu. Wakati hayo akijiri, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov leo amewaambia waandishi wa habari kuwa Moscow bado haijaamua mipaka ya siku za usoni ya mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia ambayo inatazamiwa kuingizwa nchini Urusi. Mikoa hiyo miwili ya zamani ya Ukraine ilipiga kura mwezi Septemba kujitenga na Kiev na kuomba kukubaliwa na Moscow, lakini bado sehemu zake zinadhibitiwa na wanajeshi wa Ukraine. Wiki iliyopita wakati Rais Vladimir Putin akitia saini mkataba wa kutambua uhuru wa mikoa hiyo, suala la mipaka maeneo hayo liliibuka. Wiki hii bunge nchini Urusi litaketi kuridhia mikataba ya muungano ya mikoa hiyo miwili pamoja na jamhuri za watu wa Luhansk na Donetsk ya kujiunga na Urusi. Kwingineko ni kuwa mwakilishi wa kudumu wa Ujerumani katika muungano wa kijeshi wa nchi za Ulaya NATO, Rudiger Krog amesema Marekani hailazimiki kutoa msaada wa kijeshi wa moja kwa moja kwa Ukraine kwa sababu wanachama wa NATO wanataka kuepuka vita. Mwakilishi huyo wa Ujerumani amesisitiza kuwa muungano wa kijeshi wa NATO hauna wajibu wa kisheria wa kuisaidia Kiev kuzima shambulio la Moscow, kwani Ukraine si nchi wanachama. Krog amesema NATO inapaswa kujiepusha kujihusisha kikamilifu katika mzozo huo kwa gharama yoyote ile, kwa sababu kujihusisha kwake zaidi kunamaanisha vita kubwa ambayo itasababisha mataifa 30 kujiunga na vita hivyo, kitu ambacho hakuna mtu anayetaka. Katika kuisaidia Ukraini katika vita vinavyoendelea sasa, mjumbe huyo amesema nchi wanachama wa NATO ziendelee tu kuipatia Kiev silaha na pesa, lakini si kujiunga nayo moja kwa moja. Huku hayo akijiri, athari za vita zimeendelea kuyakumba mataifa mbalimbali ya Ulaya. Huko London, athari za vita zimeendelea kuonekana hata zaidi kufuatia maandamano ya mamia ya watu walioandamana kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Kampeni ya Grassroots Don't Pay ambayo imeratibu maandamano hayo imesema inataka kushinikiza serikali ya Uingereza kupunguza bili za nishati hadi kiwango cha bei nafuu kwa kuwashawishi watu milioni 1 kutolipa bili za nishati. Mamilioni yetu tutaganda wakati hali ya hewa itakapobadilika, alisema msemaji wa kampeni hiyo. Wakati hayo akijiri, waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss amesema serikali inafanya kila liwezekanalo kupunguza mfumuko wa bei. Na huko Ujerumani, zaidi ya maduka 15,000 yanakabiliwa na hatari ya kufilisika kutokana na kupanda kwa gharama za nishati, jarida la Der Spiegel limeripoti. Kutokana na ripoti ya shirika la biashara ndogo ndogo la Ujerumani HDE, katika barua iliyomwandikia waziri wa fedha Robert Habeck, imeonya kwa kusema kuwa kulipuka kwa gharama za nishati kutafanya idadi kubwa ya wafanyabiashara wadogo kushindwa kujikimu kimaisha.
101.7.